Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mteru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwa kasi tangu siku ya Jumapili Septemba 8, 2024 mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa ya kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuumia na tukio hili la mauaji ambalo limetokea kwa moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ujumbe kwa sekretarieti ya chama hicho ambaye ameuawa na watu wasiojulikana na hatimaye kumwagiwa tindikali usoni na baadaye kutupwa katika eneo la Ununio ambalo hilo ni moja kati ya maeneo yaliyoweza kukuta mwili wake, na jeshi la polisi likawa limeomba ndugu wa Ali Kibao kuweza kutambua huu mwili wao. Sasa watu wamekuwa wakitoa pole, lakini pia wengine wamekuwa wakichukizwa na hichi ambacho kilikuwa kimeendelea. Sasa hii imemchukua moja kati ya watu ambao walikuwa wameumizwa zaidi kuhusiana na haya ambayo matukio yameweza kutokea kuhusiana na namna ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakiona ni kwa namna gani basi jeshi la polisi linahitaji kuweza kuona haya yote yanaisha. Sasa basi Mo Dewji yeye ameweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo ameguswa na kile ambacho kimetokea na kuweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Ameandika hivi yafuatayo. Anasema, nimpokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Bwana Ali Kibao. Inatoa pole kwa familia yake, ndugu jamaa na marafiki wote. Tanzania nchi ya amani, umoja na upendo. Ni vitendo vya ukatili havina nafasi katika jamii yetu. Tuendelee kujenga mshikamano, upendo na amani. Roho ya Bwana Ali Kibao ipumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameandika hayo mfanyabiashara Mo. Asikumbukwe Oktoba 11 mwaka 2018, mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji alipitia madhaibu kama yaliyoipata mzee Kibao baada ya kutekwa alfajiri ya siku hiyo wakati alipokuwa akielekea mazoezini. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, Mo alifika katika hoteli moja ya kifahari katika eneo la Oysterbay jiji la Dar es Salaam kama ilivyo ada yake kila siku alfajiri kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Hata hivyo, punde aliposhuka tu kwenye gari yake, watu wasiofahamika walijitokeza na kufyatua risasi hewani kisha kumnyakua mfanyabiashara huyo na kutokomea eneo naye kwenye gari lao kabla kuja kukutwa akiwa ametelekezwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu ya matukio haya ambavyo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mo ameona kinapaswa kuweza kuona anajumuika na familia kwa hiki. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mwingine anasema kwamba mimi nikiwa na pesa kama Mo nitatafuta bodyguard wa kunilinda hata 10 hivi. Mwingine anasema natamani kila Mtanzania asiogope kupaza sauti. Kuna wachache watabeza, mbona wamechelewa, mbona sio kabla, bla bla na kadhalika. Haijalishi mtu atakemea wakati gani, haijalishi mtu alisubiri au aliwahi, muhimu tuungane wote tuhakikishe hakuna Mtanzania tena kati yetu atakayeuawa. Lakini mtu mwingine akasema mnafiki mwingine huyu, mwingine akasema huyu naye ni wale wale, mwingine akasema naiheshimu sana hii media ila admin natukosea sana. Mwingine akasema yeye alitekwa akapaza sauti hapa, sasa hivi hana habari hadi anasubiri rais aandike ujumbe Twitter ndio na yeye ajitokeze aseme. Mwingine akasema maumivu yanakumbusha na yeye alivyotekwaga sio poa. Mtu mwingine anasema Real Dewji alipotekwa Watanzania wote walipiga kelele, lakini sasa hivi watu wanapotea, wewe na familia yako ya Kihindi mko kimya, au mnafikiri nyie mko beta kuliko wengine? Mwingine anasema kwamba kitu cha msingi hiyo kusema nchi yetu ni ya amani. Je, nani anateka watu na kuwa ni malaika? Mwingine anasema tapeli. Mwingine huyo kasema Simba inamtia hasara fresh ila zuia utekaji. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, huku kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza Kuona ni anapaswa kuweza kuandika kile ambacho kinaona kinamfikia. Sasa mwingine anasema kwamba anyway, mbona kitendo kinachojitokea sana. Mwingine anasema pumzika kwa amani baba, umemaliza mwendo. Amesema mwingine tunapo ajili ila tunaomba utuletee huku. Mwingine anasema kwamba inna lillahi inna ilaihi rajiun. Mwingine anasema kwamba bosi, umeona Faisal namna ambavyo amefanya. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuumia na hiki ambacho ameweza kuuawa na kufanyiwa moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, licha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ameweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo hili sakata limeweza kumuuma na kusema kwamba nchi yake inaishi kwenye demokrasia ambayo kila mtu ana haki ya kuishi katika nchi yake. Lakini pia anasema Rais Samia kwamba havumilii vitendo kama hivi na serikali yake pia haitavumilia vitendo kama hivi na ukatili wa namna huu, na akaiomba tume ya uchunguzi iweze kuchunguza haraka tukio hili na kubaini ni kina nani pia wameweza kuhusika kuweza kufanya ukatili wa aina hii. Lakini pia kadhalika Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika Tulia Ackson, kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na Twitter aliandika kwamba anachukia sana kifo na wote waliofanya tukio kama hili ipo siku watalipia. Kwa hiyo watu wengi pia wakawa wameendelea kutoa pole, huku Roma Mkatoliki pia na yeye akiwa anaelezea kuhusiana na namna ambavyo hajapendezwa na hichi kitu ambacho kimeweza kutokea. Wasanii kadha wa kadha pia wameendelea kupigia kelele na wengine wakisema kwamba wanahitaji kuweza kuona waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni anaweza kujiuzuru. Jana ikumbuka kwamba Hamadi Masauni alikuwa amesogea katika sehemu ambako alikuwa anazika kule, lakini wanachadema pamoja na wananchi waliweza kuungamana na baadaye wakaanza kumzomea na kukatisha speech yake ambayo alikuwa anaitoa, huku Mbowe akiwa ni moja kati ya wanasiasa ambao walikuwa wanahitaji kuweza kuona anamalizia kile ambacho amepaswa kuweza kukiongea na sio kufikia tu katikati na kutokumalizia kile ambacho alikuwa anapaswa kuweza kukimalizia. Sasa hii pia iliweza kuwaibua walio wengi pia kuelezea kuhusiana na namna ambavyo wanatamani kuweza kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya uchunguzi haraka sana kubaini matukio kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea nchini. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.